Leo hii ki chance kwamba unataka kufanya harusi na mademu wawili wamekuapproach, mmoja anataka akuwe best lady, wote wawili wanataka yani best lady, na ni mmoja unafaa uchague, juu hawezi kuwa wawili.
Mhm. Mhm. Wakuwe best lady wote. Mhm. Mhm.
Huyu ni Kemunto na huyu ni Bochaberi. Lazima tu yani liwe liwalo.
Mm. Mhm.
Wewe umeigiza katika Ndizi TV na una jina kubwa, ni kwa nini hujaanzisha channel yako kama wengine ambao ni siwezi kuwataja lakini unawajua?
Mhm. Mhm.
Kwa nini hujaanzisha channel yako? T-Virus anakutaka uingie channel yake na huyu ni Okiondo anataka uingie channel yake.
Mhm.
Kati ya hizo lazima uchague moja yani.
Si lazima, si.
Lazima. Yani sasa ni situation, unajua sasa ni imetufikisha, yani ni live imetufikisha.
Okay. Okay, ni situation.
So huyu Gesare ambaye tunazungumza na yeye sio yule wa kuigiza. Ulisema jina lako ni ligumu bana.
Swing.
Swin.
Yeah.
Hilo jina bana.
Mm.
Swin ana mchumba sasa hivi.
We.
Naam, natumai popote ulipo huko hali shwari kabisa, ikiwa na kukaribisha katika kipindi chetu ambacho siku zote tunawaangazia wasanii ambao wametamba na kutaratamba kutoka eneo hili la Gusii. Ikiwa leo niko na msanii ambaye ni mwigizaji, ametumbuiza sana, amewagusa wengi. Tutaweza kujua hivi ni kwa nini, kipi ambacho kinampatia msukumo wa kuigiza na kuwafurahisha wengi kwenye hii sanaa. Ila kabla sijamtambulisha, ningependa uweze kuchukua nafasi hii kwanza uweze kusubscribe hapo chini, alafu inakuwa shwari kabisa, ndio wakati ule wote ambao tumeweza kudondosha video zetu kwenye YouTube channel ya Nyamwembe TV unakuwa wa kwanza kuziona. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, karibu katika mahojiano yetu. Naam, Gesare, karibu sana katika mahojiano yetu.
Asante.
Umekuaje?
Nipo salama. Mhm, hali ya maisha tu. Mm.
Huu mwaka ndio unaanzaanza hivi, unakupeleka aje? Kuna matumaini?
Ndo mwanza. Ah, unaendelea tu. Yeah.
So ni kujisukuma tu polepole.
Inabidi.
Wanakuita Gesare, unajua watu wengi walikujua kupitia Ndizi TV.
Yeah.
Kwa nini uliamua kutumia jina Gesare?
Mm. Okay, Gesare is not part of my names, but I was given this Gesare by my director. Yeah, so I had to use that.
Was there a good reason why they chose that one?
Really sure no. Tulikuwa tunatafuta tu majina yenye tunaweza tumia in acting when it all started. Yeah, and they came up with the name Gesare.
Gesare.
So I had to take that. Yeah.
Jina lako la kuzaliwa ni lipi?
Ambayo iko kwa ID ni Swin Henry.
Swin?
Henry.
Bonge la jina. Hakuna hata la Kikisii hapo.
Okay, kwa ID ni hayo yapo, lakini la nyumbani Kwamboka.
Kwamboka.
Yeah.
Hilo ndio jina nzuri. Unajua Kwamboka linamaanisha ulizaliwa wakati mtu labda alikuwa anavuka barabara, anavuka mto au Kwamboka.
Mm.
Unaona hivyo kweli? Ama wanakuambia asili ya Kwamboka ni lipi?
Sijaambiwa lakini najua tunaitwa Kwamboka.
Kwamboka.
Yeah.
Lakini ukiulizia vizuri utaambiwa huenda wakati ukifunguliwa, mamako akikujifungua, sijui kama Kiswahili inakaa vizuri.
Mhm. Akijifungua. Akijifungua.
Akijifungua ili akulete duniani, huenda alikuwa akivuka barabara ama akivuka mto.
Mhm.
Hilo maybe utaulizia tu.
Ah, hilo sijui. Ah, hilo sijui. Yeah.
Hivi ukasoma wapi shule ya, tupatie historia yako ya masomo hivi kiasi.
Mhm. Okay, from my nursery to class 3, I was in a public school, shule ya nyumbani tu. Yeah, from class 4 to class 8, I was in a boarding school, Penta Academy, still near home.
Inaitwaje?
Penta Academy.
Penta.
Yeah, Penta to mean five. Yeah, ilikuwa run by five people.
Oh, Penta.
Yeah, from class 4 to class 8. Then from form 1 to form 4, I was at St. Ignatius, Loyola, Mawego, Kendu Bay. Yeah. And from my first year to fourth year at Kisii University.
Kisii University yani.
Yeah.
Hapa hapa tu nyumbani.
Yeah.
Hapo sasa ukaamua kusomea nini Kisii University?
I read education arts in Kiswahili, yeah, Kiswahili and CRE.
Mwalimu yani. Kiswahili na somo la dini.
Yeah.
Vizuri sana. So masuala ya dini uko sawa kabisa.
Ah, sijui.
Umemaliza ama bado unaendelea?
Ah, yeah.
Ushafunga kazi?
Sijafunga. It's when I'm working on kumalizia. Yeah.
Huenda corona ilikuchelewesha kidogo.
Ili, yeah, kidogo, yeah.
Na sasa uko mwaka wangapi hapo Kisii University?
I'm done. I'm trying to kuweka nini zangu marks together.
Oh, missing marks zinasumbua.
Sana.
Ulifanyaje? Mbona missing marks husumbua sana by the way.
Yeah, so
Hizi missing marks katika hizi universities zinasumbua sana.
it's what I'm working on. I want to try and see if I'll graduate. Kuna Karuma maybe, kuna graduation ingine in the next March. Yeah, end March. Yeah.
So saizi uko na missing marks ngapi kule KU, kule Kisii University?
We. Okay, zipo. Aya, ila sitaki kutaja. Yeah.
Sawa. Unadhani ni experience gani ukiwa unasoma primary bado unaweza kumbuka hadi wa leo? One thing that unaweza kumbuka ukiwa bado unasoma shule ya msingi ni gani?
One thing I can remember when I was in class 7, 7 ama 6. Yeah, class 6. Okay, mimi nilikuwa nachukia kuchapwa, like punishment nilikuwa nachukia, like kutoroka shule ilikuwa kawaida. Kama hakuna ile chakula yenyewe naweza kula shuleni. Yeah. So when I was in class 6 nakumbuka nikihepa shule, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani unarudishwa mbio na wazazi, na wale watu tumelelewa na wazazi wenye wako fierce, like wanaweza kupiga.
Oh, wakali ni wakali.
Yeah. So it's what I can remember, like nilichapwa vibaya nikiwa class 6.
Nani alikuchapa, dada ama mama?
Okay, my dad cannot beat me, of course. Babangu hawezi nipiga.
Aweza akakuweka chini viboko
Hawezi. No. What I know, my dad loves me. Like mimi ni yeye na yeye ni mimi.
But hiyo siku unakumbuka uliadhibiwa.
Yeah, with my mom akanipeleka shuleni after nimetoroka shule, nikapigwa, nilichapwa yenye nilikuwa ready to leave school, niende hapo nje nikuwe chokora, vitu kama hizo, yeah. But I had to take it, like lazima tu ningekuwa shuleni, ni boarding, singehepa tena. Ile ya kuhepa, umeenda mtoni ukahepa, so like singeenda mtoni tena, nimewekwa shuleni, masomo kwanza. Yeah, it's the worst experience in primary school. Yeah.
Nyumbani wewe ni unapatikana wa kwanza, katikati ama wa mwisho?
Oh, mi ndio first girl but second born.
Second born.
Yeah.
Lakini sasa wewe ni kama mama, wakati mama yuko kwa familia, wewe ndio mama.
Sasa ni mimi.
Oh, vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Na hivi kuigiza ulianza lini basi? When did you start acting yani? Ama uligundua lini kwamba una kipaji cha kuigiza?
Hata ukifuatilia vizuri kwanza hiyo mikosi ya class 6. Actually that's acting.
Sure.
Yeah. So nikiwa class 8 nilikuwa na participate kwa music na acting hiyo ya shule. Yeah, nikiwa form 2 in Mawego bado nilikuwa acting, nilikuwa games, nilikuwa, yeah. So after my form 4 nimetoka, okay, sijajoin campus immediately after form 4. Nimejoin campus after like one year. 20, that is 2016. 2015 nilikuwa tu nje, like nilikuwa nataka kupumzika kwanza. Yeah. So 2016 nikijoin campus, nilijaribu kujiunga na one of the acting team ya Uganda. Yeah, ilikuwa, hata nimesahau inaitwaje. Ya Uganda tu. Nika act na wao like 2-3 months, but haikuwa inanipeleka poa, nikaachana nayo. Then when I was in second year nikameet na Osoro, Osoro the actor. Yeah, nilikuwa naishi Milimani, tukameet na yeye tukaongea, like nilikuwa willing kujoin, nilikuwa nimemsikia before na Kemunto. Yeah, so nilikuwa willing kujoin acting na nikamwambia I feel like acting with you. Yeah, ndo hivyo. I don't think kama nilifanya auditions.
Asante bro.
Yeah, my director Samora alinipeleka tukaenda ku act our first movie, Oborimo. Yeah. So nilikuwa main character.
Sasa kumaanisha haukupata ugumu kuingia, najua kuingia kwa uigizaji ama kukutana na watu kama Osoro the actor, haukupata ugumu?
Ni ngumu.
Si umeniambia ulipata eh.
Okay, mimi sikupata ugumu wowote, like hakukuwa na kizuizi, like tulikuwa tuna link up na yeye, tulikuwa tunaweza enda out na yeye before ni join acting. Yeah, so nilimwambia niko na interest, akaniambia it's okay, akanipea time ya kuenda, nikaenda, tukaenda side za, ilikuwa Kijauri, yeah. Tukaenda ku act our first movie, Oborimo. Yeah, and I think my director akapata it easy with me, like working with me, yeah, juu I could deliver. Yeah.
Na sasa Ndizi TV ukajipata vipi huko?
See, that is it.
Hapo ndio Ndizi TV.
Yeah.
Lakini si kitambo kabla kulikuwa na Gusii Nation ama?
Hapana. Ndizi TV has been Ndizi TV for all this while. Yeah, Gusii Nation nyingine na Ndizi TV imekuwa kivyake.
So hii story yote unalielezea ni kuhusu Ndizi TV. Juu nilikuwa nataka nikuulize ulijipata vipi Ndizi TV?
Yeah. And hivyo tu, ni hivyo, yeah.
Ni hivyo hivyo tu. Wewe basi yani ukufanyisha audition kabisa.
Like maybe that first acting ilikuwa my test. Yeah, ya kujoin.
Then you gave it your best.
Yeah.
Vizuri sana. Sifa gani tatu uko nazo zinakufanya unakuwa mwigizaji bora kabisa?
Sifa. Okay, I don't know, but I'm told I can act best. I deliver well. Na my characters are just zinapendwa hivyo tu.
Ni karakta gani huwezi ukaact ukiambiwa leo nataka uigize hiyo utamkataza hiyo siwezi?
Yenye leo nikiambiwa niigize. Being a slay queen. Yeah.
You are not a slay queen.
Okay, like hiyo ndo character yenye nikiambiwa ni act sahii, I cannot manage to.
Huwezi, utakataa.
Yeah.
But unaweza. Are you a slay queen?
No, I'm not. I'm not. I'm me. Yeah.
Unajua watu wengi sana wanapenda uigizaji wako pale Ndizi TV, hususan mkiwa pamoja na Osoro the actor yani. Huwa inakujanga the best yani.
Yeah, sure.
Na hiyo chemistry yenu na unajua wewe na Osoro na inakuanga level ingine tamu sana.
Yeah.
Mlianzanga aje kuact na yeye?
I don't know how to say. But ile kupewa character mwanzo, nikapewa character na Osoro, like akuwe tu husband on set, ni act na yeye nikiwa na Makumba as my brother. Yeah, so I delivered from there, nikakuwa tu Gesare wife to Osoro. Yeah.
Hadi wa leo iko hivyo hivyo.
Kwa hivyo. Yeah.
Inapendeza sana yani. Unajua mimi siku zote nafuatilianga vipindi vyenu na vinafunza sana.
Yeah.
Hususan wewe unapenda sana kuadvise. Unapenda kuadvise sana wakati kipindi kile mkiact pamoja maybe kabla ya antivirus wahame, ulikuwa unapenda kuadvise Bochaberi sana jinsi ya mapenzi hivi hivi hivi.
So unajua, okay, our acting, mimi kuact na Osoro, kuna vile ina touch some lives outside here. Like kuna wale watu wenye wanapitia in real life, kuna watu wenye wanapitia hizi vitu zenye napitia na ndoa ya Osoro. Yeah. So I find it easy ku act in that character, to be me, to be an advisor. Though, okay, I'm not experienced in life, but inanikalia si challenge ku act that way. Yeah.
So ni kitu umezoea. So in real life, are you a good counselor?
Yeah.
Yani unapeana advice nzuri in real life?
Yeah.
Leo hii dem akikuja akwambie chali yake anamplay sana, anakuambia nifanye aje, utamadvise aje?
Okay. Okay, kama una watch vipindi zangu na Osoro, it's the same thing. Like nimeshinda nikifuatilia Osoro sana. Leo ako kwa Turfena, kesho ako kwa Kemunto, kesho ako sijui kwa nani, kesho ako kwa students. So like mi dem akinikujia sahii aniambie ni muadvise about chali kumplay.
Chali yake anamplay, amepata evidence, afanye aje?
Okay. Evidence utapata. Na after all these men ukiwaambia ukimpata na kuplay, lazima atakuwa na excuse.
Lazima atakwambia like it's not what you think, it's not sijui nini nini, vitu mob. Na anaweza enda hapo hata kukuwasha after all ama kukupiga, you never know. So dem akija kwangu aniambie like my boyfriend ananicheza, the only advice I can give is this: you find him cheating, right? Si lazima uende umuulize ati mbona unanicheza, mbona iko hivi, mbona ulikuwa na fulani. Yeah, acha tu ugomvi. Kuna vitu zingine unaweza fanya zenye zitamfanya akuwe guilty. Like don't show him that you know anything. Usimwonyeshe unajua kenye anafanya. Yeah, just be you, act normal. Yeah. Kuna vitu zenye unaweza fanya zimfanye guilty, like akija nyumbani, if you used to call him babe, still iko namita babe, what do you wanna take for supper? I don't know. Yeah, vitu kama hizo. Sa unajua saa zingine ata feel guilty hata kukucheza.
Hata ataogopa tena ama hata atabadilika kabisa akuwe mtu mzuri.
Yeah, sure.
Wakati ambapo umekuwa ukiigiza, unajua wewe ni mmojawapo wa watu ambao watachukuliwa kama walichangia pakubwa katika uigizaji eneo la Gusii. Changamoto gani ambapo msichana wa kike anayeigiza anapitia katika uigizaji eneo la Gusii?
Okay, sana sana nikijiangazia mwenyewe, watu wengi hapa nje, a lot of people, like a lot of my fans wanajuanga in real life mina I'm dating with Osoro. Kuna vile tunaweza act, unaweza act na msee alafu watu washinda wakisema, "Ah, hii nayo si uongo," like sio acting, ni watu mko married in real life.
Sio acting.
Yeah, stuff kama hizo zinavunja moyo, lakini inabidi unaongelesha mafans. Mtu akikuuliza unamwambia, "No, it's just working." Yeah, like unapata maybe unaweza pata mtu hapa nje ako serious na wewe, but akiangalia vile una act anaanza ku lose your interest.
Akiona vile mna act.
Yeah, vitu kama hizo.
Sasa hiyo challenge una overcome aje kama hiyo ya maybe hata unaweza kosana na chali yako jua.
So you just let it be. Yeah, unaachana, like ushamwambia mimi what I do apart from my career, I'm acting, na utamwonyesha vipindi ambavyo umevifanya. So like kama haizi take that one, you let it be. Yeah. Yeye ndiye ajijazie, ajue kama anataka kuwa na wewe ama hataki kuwa na wewe. After all, si lazima kudate. Yeah.
Mbali na umaarufu, najua umeigiza kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Ulianza kuigiza lini Ndizi TV?
2018.
Huo ni muda mrefu. Mbali na umaarufu, ni vitu gani unaweza kusema kwamba nimevipata kupitia Ndizi TV?
Do I say a lot of friends? Yeah, a lot of friends. Like I can relate with anyone hapa nje. Unajua kuna vile kitambo maybe ungesemanga, ungesikianga hata tuseme Migi ndiye alikuwanga star.
Top yani, star eneo la Gusii.
Yeah, hiyo time kina Ong'eng'o sijui au wote. So like ungetamaningi sana kuongea nao. Unajua this makes me like ina make easy ku access. Yeah. Yeah.
Uko mfupi leo sana.
Not really. Like I can relate with anyone I want. Yeah. Like okay, people will take it serious from my acting. Like in real life itakuwa vigumu, yani niseme aje, ni hard watu wengi kunijua. Yeah. So naweza tembea hapa nje bado sijulikani the way vile niko hivi. Yeah, people know me in my costume. But nikikuja nikwambie
Hata mi by the way nimepata ugumu kukutambua.
nije nikwambie I'm the Gesare yo wa Ndizi TV. Yeah. So inakuwa easy, like ina cheer up maisha.
Okay, mbali na hiyo watu kukujua ama kupata connection nzuri na watu wenye umaarufu, hakuna kitu fulani ambacho unaweza sema nimenunua katika, unajua kuigiza kuna do, yani, hujawahi
Mimi through Ndizi TV. Mtu hawezi sema nimenunua nini na nini na nini. Of course we cannot.
So unalipwanga ngapi ukiigiza pale Ndizi TV?
I know that I cannot say.
Mbona mimi nataka kuanza kuigiza huko bana.
And si mbaya, you can join, uigize, and then you get to know how much I'm paid. Maybe your payment will not be my payment. Yeah. Yeah.
Alafu nacheki wafuasi wako wengi ni watu kutoka majuu. Huwa nafuatilia comments sana yani.
Yeah.
Ni watu kutoka majuu. Inakuaje?
I don't know vile, but most of them ni watu wa US, watu wenye wako outside country. Yeah. Inaweza chance watu wako Kisii hawawezi kuwa wana watch vitu nafanya. Maybe unapata mtu like today kuna mtu hajui about Ndizi TV in Kisii, in Kenya let's say. But hawa watu wenye wako US unapata most of them are supporting. Na I say thank you manze. Yeah.
I think wanapenda sana sababu unajua wakiwa huko majuu wana miss ile environment ya home.
Yeah.
Na hivi vitu mnaigiza ni actually hivyo ndio vitu vinafanyika kwa society.
Real life, yeah.
Yani si ati ni vitu just mmevibuni, angalabu ni vitu ambavyo vimefanyika sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
We unapenda kuingia club?
Okay, yeah.
Ukiingia huko, how do you una overcome aje hii challenge ya watu wengi kukushangilia, wanataka waku
Vile nilisema mapema, mimi sijulikani na watu. Okay, najulikana when it comes to wakiwatch. But mimi leo hii tuseme nikaingia kama club gani vile in town, not si watu wengi wananijua. Like it's easy for me more than it can be to Osoro. Unajua Osoro yeye ni watu wanamjua tu physically. Mimi nikiact I'm different na in real life I'm different. Yeah.
So ni kawaida tu, haupati ugumu wowote.
Ni kawaida, sina ugumu, yeah. Unless and otherwise niko na tuseme niko na Osoro.
Experience gani ambayo uko nayo Ndizi TV huwa inakubamba sana?
Working with everyone, yeah, kufanya kazi na kila mtu nafurahia because ukipewa role na msee yeyote Ndizi TV inakuwa iko delivered, yeah. Iko tu fine. Kila mtu ana deliver side yake. Ukiambiwa act na huyu iko sawa, act na Nyomenda iko sawa, act na Osoro iko sawa. Yeah.
Kuna wakati uliwahi fika uka feel kwamba you want to kuacha kuact kabisa?
Haijafikia hapo because I love acting. Actually napenda acting. Yeah, haijafikia, haijanitoka bado. Yeah, I don't know.
Hujaifika kwamba nataka kuacha, yani nimeboeka, nimechoka?
Akuboeka iko na kazi, lazima hata ikuwe ni kwa ofisi, lazima ile kuna vitu zitakubore tu, but I don't take, sikuangi na hiyo roho chafu ya kuacha hivyo. Yeah, you have to console yourself, ujue hata kama ni kazi gani, hata kama ikuwe ni ofisi ya president, lazima kuna hizo kuboeka, yeah.
Kuna
Yeah, so you have to take that, uingie kwako, you be yourself. Tena kesho utajipata tu uko shoot because this is what you love doing. Yeah.
What unaweza ukakumbuka scene gani uli act mpaka ukabambika kabisa Ndizi TV?
Omwanchi Turufena part 1. Yeah.
Omwanchi Trufena, ni nini ilikufurahisha sana na hiyo scene?
Time ilikuja kugundua Osoro amenidanganya, ameenda job, kumbe si job alikuwa ameenda, ana work kwa kina huyu Turufena na they have affairs. Yeah. So my reaction towards the affair ndio ilinibamba. Yeah. Yeah. And then ni mingi tu, like kumpatapata Osoro na wanawake inafurahisha, kupigana, kupiga nduru inafurahisha. Yeah.
Unajua kama vile nilitangulia kusema ni kwamba umeigiza sana na wewe ni kielelezo wa wengi katika jamii. Yule mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anataka kufika ile level ambayo umefika, unaweza ukamwambia nini?
I know,
Somebody who is looking up to you.
okay, as much as I'm concerned, there are a lot of talents in Kisii. Yeah. Kuna wale watu watataka kufika penye nimefika, maybe they want to act like me. Mi nawapa tu moyo. Yeah. Wasikufe moyo, like ile kujifikiria sana ati nitafanyaje nifike penye Gesare amefika, sijui how can I make it there. Kuna okay, in Ndizi TV we support talent. Yeah. So I don't know, watu wanafaa ku come up wa act. Yeah, they'll make the best.
Unajua mi Zote nabambika sana nikiona watu wa Gusii wanapata ufanisi mkubwa na njia nyingi kufunguka. Wewe umeigiza katika Ndizi TV na una jina kubwa. Ni kwa nini hujaanzisha channel yako kama wengine ambao ni siwezi kuwataja lakini unawajua? Kwa nini hujaanzisha channel yako?
Okay, mi bado sina haraka ya kuanzisha channel. Yeah, like I still don't need to open my own channel. Na ikikuja itakuja tu mabaadaye, but si sasa hivi. Yeah.
So leo hii ikitokea kwamba ni lazima utoke Ndizi TV na uingie channel mbili ambazo zinakutaka, hawa watu wanakutaka na lazima uingie moja yao. Juu Ndizi TV umeona things are not going good, ama maybe umeona umefika ile level that you need also to change environment. Huyu ni Antivirus anakutaka uingie channel yake, na huyu ni Okiondo anataka uingie channel yake. Kati ya hizo lazima uchague moja yani.
Si lazima, si.
Lazima. Sasa ni situation, unajua sasa ni imetufikisha, yani ni live imetufikisha yani.
Okay. Okay, ni situation. Like today nikitaka nitoke Ndizi TV, I'll not act elsewhere like in Kisii. Yeah, hakuna penye nita act. Like I'll just be me. I rather go back to my career. Yeah.
Tukirudi kwa career yako, ulifunza teaching practice shule gani?
Nyamache Boys.
Nyamache Boys.
Yeah.
Walikuwa wakikujua kama actor at that time?
Yeah, but not that much because I didn't want to expose it. But ni walimu tu ndio walikuwa wanajua, lakini students inabidi unakaa mkali ndio wasikutake like unafunza your acting. Yeah.
So unamaanisha what, unataka kuniambie ni experience gani unaweza kumbuka ukiwa teaching practice?
Okay. My name is Swin, si ndio? But almost every student in Nyamache Boys School call me Sweetie. Yeah. So, as much as I could make my face niko serious, yeah, I could find it funny.
Ukuwe mkali.
Yeah. So, it's good to be a teacher anyway. Yeah, iko na experience poa like relating with students, but ni vile sitataka kufunza anyway. I'm a teacher but
Ni hela. Kama hutafunza utafanya nini?
nataka kwanza kumalizana ni graduate ndio nijue what I'll take next. Yeah.
So huyu Gesare ambaye tunazungumza na yeye sio yule wa kuigiza. Ulisema jina lako ni ligumu bana.
Swin.
Swin.
Yeah.
Hilo jina bana. Swin ana mchumba sasa hivi.
We. Okay. I don't want to talk about it.
Siku hizi inakuaje bana? Mapenzi ni kitu kizuri bana.
Okay.
Mapenzi ni kitu kizuri ukipata yule ambaye anakupenda kwa dhati.
Rad. Okay. I don't know what to say, but sina say. Sina say for now. Yeah, mapenzi ni kitu nzuri and I could tell anyone else to date, but for me, it's complicated anyway.
Your relationship is complicated.
Yeah.
Wah, no. Tuachie hapa, tutaki kuingia vitu complicated.
Yeah.
Wacha tuzungumzie vitu ambavyo ni straightforward yani. Juu mwisho wa siku vitu complicated vitatu confuse hapa tupate hatujielewi kabisa.
Yeah.
Umesema kwamba huwezi utaki tuongelee relationship, lakini naomba tu niambie sifa za mwanaume tatu ambazo unaweza tamani sana kudate.
Okay, hoping when I'm dating he's not watching. Like today nikiambiwa the type of a man I want to date ni mtu ako honest, one. Ni mtu ako loving. Yaani yule mtu akipata leo niko na mess, we can sit down and talk, aniambie let's fix this. Nikipata ako na mess, we can sit down and talk, nimwambie hapa nayo kufanya poa iko hivi hivi. Unajua wanaume wa leo hawataki kukosolewa, like wanajua wako perfect hata kama wamemess, yeah. So kitu ingine yenye ningetaka from a man, ako understanding. Like my woman is doing this, I'm doing this, na mi pia ni muunderstand na kitu anafanya. Yeah, it's all I could want. As much as I Kuoleka. Si sahi. Yeah.
Kuoleka watasubiri sana.
Si sahi.
Leo hii ki chance kwamba unataka kufanya harusi na mademu wawili wamekuapproach, mmoja anataka akuwe best lady, wote wawili wanataka yani best lady, na ni mmoja unafaa uchague, juu hawezi kuwa wawili.
Wako best lady wote.
Huyu ni Kemunto na huyu ni Bochaberi. Lazima tu yani liwe liwalo.
I don't know. Sijui vile nijibu. Okay, wote ni wako sawa. Na ita depend. So unajua mtu akiwa best lady lazima akuwe ako na mchumba pia. Yeah.
Wote wako na wachumba. Yaani tu sasa ni wewe tu umebaki uchague huyu ama si huyu.
Preserve it for another day.
Hiyo nijibu hiyo peke yake. Hizo za hapo nyuma nimekuacha, lakini hii peke yake.
Okay. I don't want to answer that.
Shida ni gani?
Hivyo tu, like sitaki kuegemea anywhere, like
Sini best lady tu nataka hapa yani, best lady.
best lady. Ani sijui. Hivyo tu.
Kemunto Bochaberi.
Okay.
Kemunto Bochaberi.
Okay, options ikibidi lazima tu nikuwa na best lady, I'll take Bochaberi anyway.
Kwa nini Bochaberi?
Hivyo tu, like I'll take her. Yeah.
Nipatie sifa tatu ambazo Bochaberi yako nazo unadhani yeye ni mwigizaji mzuri.
Bochaberi. Physically ukimwangalia anakaa tu actress. Yeah. Like she's funny, she can make fun. Yeah. And then number two, she delivers anyway. Yeah, akipewa content anafaa anaambiwa this is what you need to do, ana deliver. Yeah, number three, ni mtu anajituma. Yeah.
Vizuri sana. Kwanza wacha nikupongeze, hongera. Unajua wewe ni mwana mwigizaji ambaye sijasikia sifa zako zikiwa mbaya ama hulka yako. Wewe ni mwanadada ambaye umejiweka vizuri, lakini sasa huwa napita pita sana katika pita pita zangu nasikia kuna manunguniko kwamba waigizaji wengi hususan wa kike kuna vile haijakaa vizuri yani.
Nijekaa vizuri aje?
Tabia hazijakaa vizuri hapa nje.
Aje.
Kuna mambo mengi yanafanyika, mara sitaki kuyasema.
Okay. Okay, one thing I know, they will talk. Like ufanye mazuri wataongea, ufanye mabaya wataongea. Like give people chance to talk and they are making you famous na wajui. Yeah. Mimi sahii mtu akiniongelea vibaya, I don't mind. Yani sitake serious, like I have a life after all. Apart from acting niko na maisha, nafaa kuishi. Yeah. Yeah, I'm giving myself time, nitawasikiza wakiongea. Mengi yamesemwa. Yeah. Na mengi yatasemwa. We are expecting a lot. Yeah. Actually sana sana kwa ladies wenye wana act, maybe musicians, hizo category zote, people will talk. They will talk. Aki watu hawatanyamaza. Hiyo ni kitu najua.
Hivyo hivi vitu vinaongelewa hapa nje ni kusingiziwa.
Let them talk. Zikuwe za ukweli, zikuwe za uongo, let them talk. Yeah, give them chance to talk. Wape tu time. Yeah, watafika watachoka. Yeah. Na ukianza kufuatilia ati mtu fulani amenisema hivi, mbona iwe hivi, uende kumuuliza, utachoka tu. Yeah.
Shabiki yako atarajie nini mwaka huu 2021?
There's a lot cooking. Yeah, I think it will be among the best years of my acting. Yeah. A lot goodies mingi zinakuja, like a lot. Yeah.
I wish ungewaaktia, lakini sababu mimi si mwigizaji mzuri, ungejifanya Osoro the actor hapa.
Oh, I can't.
Eh?
I can't. Yeah.
Alafu najua tena saizi Haujavalia yale magwanda yako ya uigizaji. Hapa sasa.
Maybe you are expecting to see me this way in acting. 2021, huwezi jua.
Ah, sure. Yeah.
Yeah, maybe zile nguo mmenizoea nazo refu like za madhe. Huwezi jua. Things change.
Who is your role model?
In acting, Selina.
Selina yule wa Maisha Magic.
Maisha Magic. Yeah. Celestine Gashuri. Yeah.
Wow, ana nini ambacho unakipenda sana?
Vile anajituma, her character. Yeah, I could want just to act like her. Yeah, nimeshindanga hata nikiambia my director like
Akutafutie role kama ile.
si anitafutie role kama ile, like hata yenye nafanya, okay, I'm among the main characters. Selina ni main kwa Selina yenyewe. Yeah, so hiyo ni dream yangu ku act far like her. Yeah.
Sasa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok tunakupata aje?
Oh. Facebook, I have two accounts, one for Swin Henry and another one for Gesare Ndizi TV.
Yes, Swin Henry, naomba sana utupatie spelling yenu. Itatatiza sana.
Oh, Swin. Swin.
Oh, Swin.
Yeah.
Henry ama Henry.
Henry.
Henry. Hakuna D ni RY.
Yeah. Hapana, Henry. Yeah. Instagram ni Swin Henry. Yeah. TikTok, I'm not there.
Twitter.
I'm not there. Yeah.
Leo hii wakikwambia uchague unatolewa kwa mtandao moja, either Facebook ama Instagram, utakubali upi utolewe?
Si Instagram.
Kwa nini Instagram?
Hivyo tu.
Hupendi Instagram?
Si ati siipendi, like hizo ni options, like tukutoe wapi? Nitoe Instagram.
Hey, others wazee, mimi nimebambika sana kwa kucome through yani. Imekuwa ni show tamu na nakuombea mazuri huu mwaka. Acha pia Gusii shine yani.
Thank you, thank you, thank you.
Gusii tuzidi kushine kabisa. Tuhakikisha kwamba tunachukua ile nafasi yetu ambayo tunafaa kuchukua.
Yeah, as much as you people are watching, you've subscribed to Nyamwembe TV.
Nyamwembe TV, yeah.
Yeah, penye mnapata interviews with different wasanii tofauti wa Kisii. Na pia mnaweza subscribe Ndizi TV. You get to enjoy yourself na comedies ziko huko, mazuri yaja. It's 2021 and new things are on your way. Yeah.
Others, asante sana wazee.
Thank you.
Nimeshukuru. Asante sana siku zote kwa kuzidi kutufuatilia na kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kutazama vipindi vyetu wakati ule ambao tumeviupload kwenye YouTube. Jina langu ni Nyamwembe Dennis. Hadi wakati mwingine nakuombea Mwenyezi Mungu akulinde.